Mwanamke hata kama ni mfanyabiashara mkubwa au ni mfanyakazi mkubwa anayeingiza kipato kikubwa kuliko cha mwanaume, bado anatarajia apewe matumizi na anunuliwe mahitaji yake ya muhimu na mume wake, na sio ajinunulie mwenyewe kwa pesa zake.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Alafu na cha nne katika hiyo ambayo nitakuja kuizungumzia hapo mbele inaitwa the level of concern to her. Uwezo au kiwango gani unajihusisha naye. Nitaizungumzia hapo kwenye jambo la tatu. Jambo la pili ambalo mwanamke anahitaji linaitwa care. Care, kujali. Ile LCC, C ya kwanza ni care. Na jambo la kwanza hapa nimesema unaweza kutoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa. Unaweza kupenda, unaweza kutoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa. Kwa hiyo ukilifanya lile la kwanza kwa ukamilifu, litakuleta hapa kwenye vitu. Hapa ndo vitu vilipo. Kule juu kuko upendo, hauna vitu. Sasa unasema mimi natoa, mimi nafanya nini? Unaweza ukatoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa. Unayempenda, wanawake msiojua hela za waume zenu zinaendaga. Mimi nashindwa kumuelewa mume wangu. Mshahara anapata, hela anapata. Hela hizi zinaendaga wapi? Mimi jamani sielewi. Hela huwa zinaenda mahali moyo wake umependa. Wanasema wanaume wabaili, wanaume wabaili, wanaume yani wabaili, wanaume siku hizi baili. Hamna mwanaume baili. Hamna mwanaume baili. Kwa sababu baili maana yake ni kwamba hela zinaishia hewani, haziendi popote. Ukisikia mwanaume anasema ni mwanaume bahili, ni bahili kwako kwa sababu kuna mahali sio bahili. Kuna mahali zinaenda ambako anapenda, moyo wake umetekwa huko. Kwa hiyo nimezungumza nikasema mwanamke anahitaji mwanaume. Mwanamke anaguswa na mume anayemjali. Kujali afya yake. Wako wa baba hata mkewe akiumwa ajali, kila siku analalamika kuna kitu kinaniuma hapa mgongoni, anashindwa kulala. Basi sogea huko ili alale vizuri. Kuisha. Hasemi kwamba wapi panauma, hebu geuka, hebu geuka tuone. Hebu ni hapa, ni hapa au ni hapa? Hapa chini hivi, hapa nikibonyeza hivi, au labda nikukandamize, au labda nipanyoshe hivi. They don't bother. Akilalamika tu, yani hapa panauma, basi jisogeze huko bwana. Sasa mbona unasogea paka huku? Mimi nataka kulala. Hawazi kwamba hata kesho kwamba basi kesho tutaenda hospitali. Hela hii hapa ya kwenda hospitali. No. They don't care. Mwanamke anataka mume anayejali afya yake. Mwanamke anataka mume anayejali mahitaji mbalimbali ya mke. Mwanamke anataka mume anayejali mahitaji yake. Na hapa kuna mambo machache ambayo ni ya kisaikolojia. Sasa nataka nirudi kwenye saikolojia kidogo. Nikuonyeshe saikolojia ya mwanamke ikoje, ambayo wanaume wengi hawajui. Many men they don't like, they don't know. Lakini leo nataka niwajulishe, kutokea leo uelewe waya za mwanamke zinasoma nini. Kwa sababu wanaume wengi hawajui wanawake. Kuna mwandishi mmoja mwanasaikolojia aliandika kitabu akasema ni vigumu sana kumjua mwanamke. Kwa sababu mwanamke anaweza kusema apendi, kumbe ndio anapenda. Mwanamke anaweza kusema hataki, kumbe ndio anataka. Mwanamke anaweza kuambia kabisa, bwana, mi mambo ya nani haya siyataki kabisa, mambo sijui na usumbuana sumbuana usiku, mimi sitaki kabisa mambo hayo. Kumbe hapo ndo anamaanisha leo tukeshe. It's so hard to understand a woman. Unaona vijana, unaonaga vijana mtaani kamtongoza binti, binti wamekubaliana kwamba sawa Tunaenda nani? Guest gani? Fulani. Haya. Wametoka wote huko, wamepanda daladala, wameenda mahali, wameshuka, wameongozana, wameenda, wametembea, wamefika sasa pale ndo kwenye guest. Haya, twende, binti kakwamia pale. Basi tuingie ndani. Sasa twende basi. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Mnamvuta kabisa, mnagombana pale, gombana. Jamani, kama tulitoka wote Buguruni kwenye daladala, tumetembea wote pale, unakwamiaje hapa? It's so hard to understand a woman. Na hapa nakupa tips chache za saikolojia ya mwanamke. Ya kwanza, mwanamke hata kama ni mfanyabiashara mkubwa au anafanya kazi kubwa, anayeingiza kipato kikubwa kuliko mwanaume, bado anatarajia apewe matumizi na anunuliwe mahitaji yake ya muhimu na mume wake, na sio ajinunulie mwenyewe. Wanaume mpo hapo? Hiyo ndo saikolojia ya mwanamke. Nairudia, inasema ya kwanza, mwanamke hata kama ni mfanyabiashara mkubwa au ni mfanyakazi mkubwa anayeingiza kipato kikubwa kuliko cha mwanaume, bado anatarajia apewe matumizi na anunuliwe mahitaji yake ya muhimu na mume wake, na sio ajinunulie mwenyewe kwa pesa zake, hata kama pesa za mumewe ni chache kuliko anazoingiza mwanamke. Expectation ya mwanamke, matarajio ya mwanamke, anatarajia mume atatekeleza majukumu yake ya kumhudumia financially, kumtunza bila kuangalia kipato chake. Na wanaume wao wanaamini kwamba kwa sababu mke wangu anafanya kazi, kwa sababu mke wangu anafanya biashara, anajiweza, nimnunulie nguo za nini? Nimpe hela ya saluni? Yani mke wangu kwenye biashara yake, duka la spare ile, atashindwa kupata 50,000 ya saluni? Hiyo ndo mentality ya wanaume iliyopotea njia, kwa sababu mke kule anasubiria mume afanye. Ndio utasikia mwanamke ana manguo mengi, ana maviatu, ana nini, ana nini, analalamika kila siku, analalamika. Nini mama? Yani mimi jamani, mimi situnzwi. Yani mimi situnzwi kabisa, yani jamani, maisha yangu magumu. Kwa nini? Mume wangu mimi hajaninunulia hata nguo. Hajaninunulia hata kiatu. Sasa mume anashangaa, jamani, viatu. Mke wangu anapea 30 za viatu jamani. Kumbe kwa mwanamke hizi 30 zote hujanunua wewe. Hakuna tachi ya mume hapo. Wanaume nataka muelewe saikolojia ya mwanamke. Na cha pili, mwanamke anasikia fahari kusikia mume wake akisema, mke wangu, hela hii kanunue nguo za ndani, hela hii kashone nguo, hela hii nenda saluni, hela hii na kununulia simu, hela hii na kununulia vocha, hela hii pocket money. Hiyo ndo fahari ya mwanamke. Mwanamke mmoja akawa anasema, mume wangu mimi hajanipeleka hata saluni. Siku moja mume wake akasema, mchungaji, huyu mama nampaga pocket money 500,000. Yeye ni za matumizi, ananunua chakula, ananunua, nampa afanye shopping ya kila kitu 500,000. Hivi kweli mchungaji, kwenye 500,000 mke mwenye akili anashindwa kutoa 50,000 hapo ya kwenda saluni? Kwa sababu mimi simwambii kanunue nyanya, kanunue, simwandikie list, nampa 500,000 akanunue mahitaji ya ndani, lakini anashindaje kutoa 50,000 ya kwenda saluni? Mke akasema, mimi sitaki kutoa hela ya saluni kwenye hela za matumizi, nataka mume wangu aniambie hela hii hapa hii mke wangu ya saluni, hela hii hapa hii kanunue nguo za ndani. Usinitarajie mimi nijipekue mwenyewe ndani kwa ndani nichomoe pale za kwenda kununua nguo za ndani. I want to hear it from my husband. Mimi sio changu doa tu kahaba. Mimi na mume anayenitunza, anayebeba majukumu yangu. Nataka kusikia mume anasema hii hapa ya nguo, hii hapa kafanye nini, hii hapa kafanye nini. Sio nishughulikie mwenyewe hata kama hela zimetoka kwake. Unaona hiyo saikolojia ya mwanamke? Men they don't know.
Tatu, mwanaume anaweza kuishi na mwanamke asiye na fedha hata kwa miaka 50, lakini na wala asilalamike. Lakini mwanamke kuishi na mwanaume asiye na fedha kwa siku kadhaa, utasikia malalamiko, manunguniko kwa ndugu, kwa marafiki, kwa nani. Jamani, yani maisha haya ya ndoa, kweli kuvumilia, kweli kuvumiliana. Yani nakwambia mme wangu, tuna wiki hapa ni mchicha tu, mchicha tu, mchicha tu, jamani, mpaka ngozi zetu zitakuwa za kijani. Na hiyo ni wiki, kwa sababu mwanamke ameumbwa kutegemea. Wanaume wanawategemea kwamba wanawake wanaelewa mazingira ya kwamba yeye mwanamke akiwa na hela, akiwa na kipato, basi huyo hahitaji tena matunzo. Nataka ujue kabisa kuanzia leo kwamba kwenye saikolojia ya mwanamke anategemea, ameumbwa kumtegemea mwanaume. Na ndio maana hata ukienda mwanamke akikutoa outing akasema mume wangu twende outing leo na kupeleka lunch au dinner, baada ya kula anayeleta bili huwa haangalii umevaaje, inaenda moja kwa moja kwa mwanaume, wala haulizi huyu ni nani yako. Bili tu inaenda moja kwa moja anapewa mwanaume, kumbe ni mke ndo aliyemleta pale. Lakini hata jamii mtazamo wao unajua bili zote ni za wanaume. Na hapa kuna mahesabu ya wanandoa. Wanasema hivi, mume akiwa na 400,000 na mke akiwa na 600,000, hizo jumla ni shilingi ngapi? Mume akiwa na 400,000 na mke akiwa na 600,000, wakiziweka pamoja ni shilingi ngapi? 1,000,000. Hiyo ndivyo mnavyojua nyinyi. Lakini kwenye mahesabu ya wanandoa, mume akiwa na 400,000 na mke akiwa na 600,000, ukiziweka pamoja unapata 400,000. Unapata laki ngapi? 400,000, sio 1,000,000. Kwa hiyo kwa mume na mke, 400,000 ya mume jumlisha na 600,000 ya mke, kwa pamoja ukizichanganya unapata 400,000 na sio 1,000,000. Ila kwenye zile hesabu za darasani, hesabu za wapi? Za darasani ndio 400,000 ukichukua ukiongeza na 600,000 ndio unapata milioni. Lakini kwa wanandoa 400,000 ya mume jumlisha 600,000 ya mke sawasawa na 400,000. Huyo ndo mwanamke, kama ulikuwa hujui. Wakati mwingine nampa mke wangu hela, naambia hii hapa hii ya matumizi yako. Alafu unakuta anakuambia anakushukuru. Alafu baada ya muda, vocha sina hapa sasa, nitaka kumpigia mtu alafu vocha sina. Naomba kama una nani yote nani unirushie vocha kidogo. Sasa vocha si sema matumizi, sasa tena vocha inakujaje? Kwa hiyo utegemezi kwako hautaisha. Hautaisha. Na hilo ni jukumu la wewe kama mume kujua kabisa kwamba usikae ukitegemea hela ya mke wangu kwamba tutafanya maendeleo. Kuna mwanamume mmoja alizimia juzi, sijui kama mliwahi kusikia, walimrusha kwenye mitandao, kwa sababu mama alikuwa anafanya biashara vyake, anabangaiza bangaiza huko na kule, akanunua kiwanja, akafanya biashara zake, akajenga, akainua, akajenga nyumba ya kisasa ya kifahari, ikaisha mpaka inaisha, mumewe hajui. Sasa akamshauri mume wake, akamwambia kuna nyumba imepatikana, mimi naomba tuhame hapa tukapangishe pale, nyumba nzuri, afu bei yake sio mbaya. Mimi naenda kuongea na mwenye nyumba, twende nikakuonyesha. Akaenda akaona nyumba nzuri, afu bei ilikuwa sio mbaya sana. Basi mume akasema sawa, kaongee naye tuchukue, kama akikubali kwa bei hiyo tutakuwa tunamlipa mwaka mwaka. Kwa hiyo mama akaenda kwa mwenye nyumba akaongea naye, wakapatana naye, akaenda akamwambia baba amekubali, anataka kodi ya mwaka. Baba akatoa, nyumba ikalipiwa kodi ya mwaka. Wakahama kule, wakahamia kwenye nyumba mpya.
Wow, nyumba nzuri, mwenye nyumba huyu muungwana sana. Kwa bei hii jijini hapa. Kukata hadithi hiyo, wamekaa kwenye hiyo nyumba kwa miaka 10. Wanalipa kodi kila mwaka. Mama anafuatilia, baba, nimepata simu landlord mwenye nyumba kasema bado miezi 2, hataki kodi yake icheleweshwe. Amesema hataki icheleweshwe hata siku moja, ndio maana amekumbusha mapema. Baba anajikusanya kusanya, anawahi anamkabidhi mama, haya mpelekee bwana, maana asije akatulipukia hapo. Kwa miaka 10 baba amelipa kodi ya nyumba kwenye nyumba ya mkewe. Alipojulishwa kwamba hii ni nyumba ya mke wako na amejenga miaka 10 iliyopita, hiyo miaka yote mnaishi hapa, mnaishi kwenye nyumba yenu ambayo wewe unailipia kodi. Akazirai. Breki ya kwanza anazinduka, yuko kitandani hospitali, hajielewi.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.